Uhali gani mtazamaji wa Habari Clouds, karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Priska Kishamba na tuanze taarifa za viwanjani hii leo na zile za kitaifa. Msemaji wa klabu ya soka ya Yanga hii leo amekabidhiwa kadi ya wanachama wa klabu hiyo na mwenyekiti wa klabu Mshindo Mbeta Msola baada ya kuondoka Simba Sports Club. Taarifa zaidi inasimuliwa kwako hapa studio.
Klabu ya Young Africans kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Mbete Msola amemkabidhi kadi ya wanachama msemaji wao Haji Sunday Manara ya kuwa mwanachama rasmi wa klabu hiyo. Mshindo Msola amesema kutokana na ufanyaji kazi wake wa kujituma na kuwa na weledi kwenye kazi zake, wamejiridhisha ni mwenzao na kamati ya utendaji imebariki Haji Sunday Manara kupewa kadi ya wanachama wa timu hiyo baada ya maneno ya muda mrefu anafanyaje kazi Young Africans wakati alikuwa mwanachama wa Simba.
Kamati ya utendaji iliridhia Haji kuja kwetu na ilibariki, na niseme tu kwanza hongera. Kwa sababu baada ya Haji kutangazwa amekuja upande huu, wanayanga nchi nzima walifurahia. Tukajua kwamba kumbe maamuzi ya kamati ya utendaji yalipata baraka ya nani? Ya wanayanga wote. Sasa tunaonyesha kwamba tuna imani. Mengi yalisemwa kwamba Haji imekuwaje, Haji amekuja, Haji amekuja, lakini imani ya uongozi na kamati ya utendaji amedhihirisha kwamba yeye kweli ni mwenzetu na anafanya kazi kwa weledi na amesaidia sana kuongeza hamasa pande huu wa kwetu. Sasa leo tuna tukio hilo kubwa la kuadhishia wanayanga na Watanzania wote kwamba Haji ni mwananchi kwa kumkabidhi kadi.
Kwa upande wake Haji Sunday Manara mwenyewe amesema lilikuwa ni jambo la muda kwake, maana baba yake mzazi na ndugu zake wengi wameshawahi kuichezea timu hiyo, kwa maana hiyo yeye amerudi nyumbani.
Hawa wenzangu, kabla mimi sijaja hapa, pamoja na kwamba mnanisifu sana, mnaandika makala nyingi, alhamdulillah, nashukuru za kunisifia, lakini kuna kazi waliifanya hawa mwaka jana ambao sisi tulishindwa. Wakiwapo hapa walisababisha Young Africans msimu uliopita, kwa mujibu wa statistics, sio mimi, za bodi ya ligi, Yanga iliongoza kwa kujaza viwanja Tanzania.
Wakati haya yote yakiendelea, Jumamosi hii Young Africans atakuwa mwenyeji kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuelekea kwenye mchezo huo, Haji Sunday Manara amesema kikosi chao kimejiandaa vyema kuhakikisha kinaondoka na alama tatu dhidi ya mtani wao. Mchezo wa kwanza kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club walitoka suluhu dhidi ya Young Africans, mchezo ambao Simba alikuwa mwenyeji.
Na mtazamaji, mbali na taarifa hiyo, ligi kuu ya Tanzania bara imepigwa mchezo mmoja hii leo kwenye kumbukumbu ya Sokoine pale mkoani Mbeya. Mbeya City walikuwa ni wenyeji wa timu ya Biashara United. Dakika 90 zimekamilika kwa timu ya Mbeya City kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na sasa tutazame taarifa za viwanjani kimataifa. Baada ya miaka 7 ya mafanikio, klabu ya Liverpool imesaini mkataba mpya na kocha Jurgen Klopp. Kwingineko, mshambuliaji wa Roma Tammy Abraham amekanusha taarifa za kutaka kurejea England. Tupate taarifa zaidi studio na Yahaya Njenge.
Liverpool imefanikiwa kumwongeza mkataba mpya kocha wa klabu hiyo Jurgen Klopp hadi mwaka 2026. Kabla ya mkataba huo mpya, mkataba wa awali wa Klopp ulikuwa unafika tamati mwaka 2024. Wakala wa Klopp Mark Kosicke, ambaye jana alikuwa sehemu ya watazamaji wa mchezo dhidi ya Villarreal katika uwanja wa Anfield, amelazimika kusafiri kutoka nchini Ujerumani ili kukamilisha dili hilo. Klopp amefanikiwa kushinda mataji matano akiwa na Liverpool tangu alipojiunga nayo mwaka 2015 Akitokea Dortmund. Katika miaka yake 7 ndani ya Anfield amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England, ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Super Cup, klabu bingwa ya dunia na kombe la ligi. Na mshambuliaji wa AS Roma Tammy Abraham amekanusha uvumi uliopo kuhusu uwezekano wa kurejea England. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 24 amesema anafurahia kucheza soka na anajiona yuko sehemu sahihi na anafanya jambo sahihi, hivyo haoni sababu ya kufikiri vinginevyo kwa sasa. Taarifa kutoka England zinasema kwamba nyota huyo amekuwa akifuatiliwa kwa karibu na klabu ya Arsenal na kuna uwezekano mkubwa wa kumrejesha tena England. Abraham ameifungia Roma jumla ya mabao 24 katika mashindano yote tangu alipojiunga na klabu hiyo mwezi Juni mwaka 2021 akitokea Chelsea kwa dau la pauni milioni 34.
Taarifa ya Yahaya Njenge inakamilisha taarifa za viwanjani kimataifa na ndio mwisho wa habari Clouds usiku wa leo. Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi na kuitazama Clouds TV. Kwa niaba ya mwenzangu Haris Kapiga na kusihi kwa taarifa na breaking news, usisite kutembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya mwenzangu pia mkalimani wetu wa lugha ya alama Fausta Sarakana na wale wote waliohusika, habari Clouds inakamilika usiku wa leo. Naitwa Priska Kishamba na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.